People, welcome back to my YouTube channel, Kieleweke TV. Don't forget to subscribe, like, guys, do us a favor. So guys, today nataka kuambia juu ya Fatuma. Fatuma kwa Eastern TV. Fatuma mara ya kwanza alisema kuna mtoto mmoja wa kike walipata na Dimpompo. Mara ya pili Dimpompo mara ya kwanza Fatuma mara ya kwanza alisema akona mtoto wa kike walipata na Dimpompo huko Tanzania. Mara ya pili alikuja kulia sana na majozi kuambia mama shi wakae na yeye wakae kama mke mwenza. Alilia sana na majozi, akamwambia ako na mtoto wa kiume, anataka huyo mtoto wa kiume na yeye apate aridi mali ya baba yake, apate na yeye chake. So Fatuma hapo ndio ilianza kuonekana Fatuma ni muongo, anaongea vitu za uongo. Ukiangalia leo amekuja amebadilika sana, hako mrembo sana. Ukiangalia hiyo video ya last week ilikuwa different na ya leo. Leo ako mrembo sana, amejirembesha. So ile ya kwanza ni kama alikuja kujifanya hana chochote, hana hata wais, hana mbele wala nyuma. But leo ukiangalia ako mrembo zaidi, yaani ako mrembo ya, yaani wacha tu nikwambie, hata anaonekana msichana. But ile ya last week anaonekana ni kama ako mama, but hii ya leo anaonekana ako msichana mrembo. Sasa Fatuma ni kama anachezea wanaume. Ukiangalia video ya leo ameambia Samaritan anataka Samaritan kwa nguvu cha nguvu. So anataka Samaritan na atachua vile atamuweka box na ingie box. So huyo mwanamke vile unamuona ni mwanamke wordiga sana. Hata kama vile alikuwa anasema eti sijui mtoto wa kwanza alipagwa, huyo mwanamke ni muongo. Huyo mwanamke amekuja hapo kwa studio kuharibia Samaritan jina yake, anataka anasema leo lazima waende na yeye, lazima ingie kwa boksi, apende asipende. Ukiangalia hiyo Fatuma simuoni akiwa mzuri Dimpompo.